Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ladies and gentlemen, are you ready? Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila habari mpya ambayo tunakuletea kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, na this time around tumekuletea bonge moja la updates. Kikubwa ambacho tumekuja kukujuza this time around ni kwamba matokeo ya kidato cha pili mwaka 2020 2021 tayari yameshaachiwa. So kama una mwanao ungetamani kuangalia amefeli au amefaulu, basi this time around matokeo tayari yameshadropishwa. Bana, kikubwa ambacho tungependa pia kukujuza kama wewe pia ni mwanafunzi na ulifanya mtihani wa kidato cha pili mwaka jana, it means 2020, basi unaweza ukaingia kwenye linki ya NECTA ili uweze kucheki full result, na unaweza pia kuandika kupitia Google Chrome www.necta.go.tz. Bana, hiyo ni tovuti ya NECTA, yani Baraza la Mitihani Tanzania. So unaweza ukacheki, na pia kama wewe tayari umeshacheki matokeo yako unaweza ukatuandikia pia maoni yako hapo chini kama umefaulu au umefeli. It means utaendelea na kidato cha tatu ama nini. Ebana, mi nisiwe na mengi sana kozi, nilikuwa na kufikishia updates ili uweze kutambua kitu ambacho kinaendelea this time around. Jina langu ni Shafii the Honest. Kumbuka ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia big shout out kwa wote ambao tayari mmekwisha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Ebana, lakini pia tuwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnaungana nasi, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video hii na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo utajitokeza. Utajihakikishia kutopitwa na kila habari mpya, hautopitwa na updates zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Bana, mimi na sign out na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. So bye bye, hivyo yani.